Siku moja mtunga mashairi alichukua karatasi nyeupe isiyokuwa na andishi lolote na kuanza kuandika shairi lake. Wakati anaandika shairi lake kwa kalamu mzuri yenye wino wa bluu na kutumia kalamu nyingine yenye wino mwekundu ili kunakshi lile shairi, mara ghafla karatasi iliongea mpaka yule mtunga mashairi alishtuka sana. Karatasi ilikuwa imeongea sauti ya kinyonge sana na imeongea maneno mazito kana kwamba yule mtunga mashairi alipigwa na butwaa. Karatasi ilisema, nashangaa sana unanichafua, lakini muda unaopoteza kunichafua, je, unaweza kweli kupoteza muda wa kuweza kunisafisha? Mtunga mashairi aliangalia karatasi, alitafakari, kisha alimwambia, sio kila jambo na sio kila wema utakaofanya basi utarudishiwa wema. Huu ni wema mkubwa sana wa wewe kunipa mojawapo ya sehemu yako na kuweza kuichafua, lakini badala ya kukusafisha nitakaa na wewe na nikuchoka, nitakutupa au nitakuchana na kuweza kukuchoma moto. Karatasi ilinyamaza kimya na badala yake ilitoa kauli moja tu ya mwisho. Imesema, na kuomba utimize ahadi yako. Basi yule mtunga mashairi akasema, bila shaka, usijali. Wakati anaendelea kuandika shairi lake, mara ghafla alipita ndege mkubwa angani, ndege tai. Alikunya kinyesi kikubwa na kilaini katika juu ya ile karatasi. Mtunga mashairi aliwaza sana na alikumbuka ile ahadi aliyowekeana na ile karatasi, lakini pia aliwaza kuisafisha ili aendelee kuitumia. Mwisho wa siku alipata azimio moja tu. Alichukua kitambaa, aliifuta na kuisafisha vizuri ili kubakia katika mng'ao wake. Ghafla ile karatasi iliongea tena, ilisema, lakini si ulisema utatimiza ahadi yako? Hivyo ndivyo namna ya watu au binadamu mnavyotimiza ahadi zenu. Yule mtunga mashairi alisema kwa sauti ya kinyonge sana, alisema, sio kila wakati adui yako atakulipa ubaya. Kuna muda mwingine utamfanyia wema, ila ajihisi kumbe tunaweza kuwa marafiki. Funzo kwenye maisha, kuna mtu anaweza akakusafisha hali ya kuwa adui yako, na anaweza akakupa msaada hali ya kuwa adui yako, lakini haimaanishi kuwa uadui umeisha. Anahitaji tu uone sio muda wote ubaya unaofanyiwa basi yeye ndio atakayekufanyia. Unaweza ukawa na maadui wengi, na anaweza akatumia watu uadui wenu na baina ya huyo mtu wakakuchafua ili wewe uone huyo mtu anakuchafua. Sio kila wakati adui yako atafanya mabaya tu, kuna siku atakufanyia wema. Na wewe usipoteze muda, lazima utamlipa huo wema, aidha hapa au mahala pengine. Usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow, usisahau kulike, usisahau kucomment. Asham TZ, always we available.